Dada.
Hmm?
Hapa.
Niambie.
Nimechoka yani.
Nini? Hebu ngoja kwanza. Shida nini?
Sijui nikuelezaje.
Ah, ngoja kwanza. Hebu kaa hapa kwanza. Uniambie vizuri. Aha. Haya. Shida ni nini?
Yaani dada, hapo ninavyokuambia. Yaani najihisi kabisa nina mimba. Yaani dalili zote unazojua za mimba ninazo. Na sijui nitamwambiaje na mkubwa.
Shoga yangu hapo umeakanyaga. Umeakanyaga kabisa. Na akisikia. Si unajua mziki wake? Si unajua mziki wake?
Nimekuja kukuambia wewe nahitaji ushauri. Sio kwamba kwa tena unaanza tena kunitisha vitisho. Mimi nahitaji ushauri kutoka kwako. Ndio maana nimetoka huko, wewe ndio mtu wa kwanza kuja kukuambia.
Unanipa majaribu sana wewe. Sasa sikiliza. Mimi hayo mambo hata si, yani sielewi nifanyeje. Sielewi nifanyeje. Moja, nikianza kujiingiza kwenye hayo mambo nitapoteza kazi yangu. Mimi humu ndani nimekuja kwa ajili ya kazi hii moja ya kufanya kazi humu ndani. Sasa niambie, mtoto wa watu, mimi nikajitia kihelehele, mdomo juu, nianze kuhangaika. Sasa mimi nashindwa hata kukusaidia. Hey, amana mtihani. Haya, wewe haya umepangaje? Unafanyeje?
Mpaka nakuja kukuambia sina msaada. Ndio maana nimetoka huko, wewe ndio mtu wa kwanza kuja kukuambia. Sasa mimi tena nafanyaje? Mimi najua nifanyaje.
Ah! Haya, bibi wewe, huyo mwenye mimba ni nani? Unamjua?
Nisaidie kwanza, hayo mambo mengine tutaongea.
Aha. Kwa hiyo wewe unahitaji msaada, unanifanyia tena jeuri. Haya. Nakuuliza, huyo mwenye mimba nani?
Mbona nasikia habari za mimba hapa? Kulikoni? Ni nani ana mimba?
Dada, mbona umesahau kuna vitabu vya Kiswahili na wewe?
Dada, ni nani mwenye mimba hapa? Nyie mnajua mlikolala nyie, mie nishaamka kitambo. Sijui umenielewa dada? Umenielewa? Sawa. Kama mambo ya kitabu haina shida, niko ndani.
Mwenzake amani sina, tangu ondoke sina furaha, japo taji langu jina.
Vipi?
Yaani dada, unajua nina hasira.
Hasira ya nini tena?
Hivi unajua yule binti yetu wa kazi nimekuta pale anaongelea habari za mimba. Na sijui hiyo mimba ni ya nani. Yaani sielewi. Si unajua sisi tuko wanne. Nani ana mimba hapo?
Kushaanza kuchangamka. Haya, mwenye mimba nani?
Dada, mimi sielewi. Nimekuta tu mtu hapo wao wao. Wanasema sijui mimba ya nani. Sasa natafakari, nashindwa kupata hata jibu. Nimewauliza, anasema sijui walikuwa wanaongea kuhusu sijui vitabu. Unajua bado wananichanganya akili. Yaani wamenipa na yaani nakosa hata pumzi. Nimeshindwa kuelewa.
Unataka kwanza kujipa mawazo. Ndio maana mimi huwa narudi usiku. Tena nikiona vipi narudi zangu bwi, mshaanza kufuatiliana. Mimi sitaki ma stress sasa hizi.
Tatizo lako wewe dada uelewi. Eti unarudi umelewa ntwi hivi. Hivi unafikiri nani ataangalia huyu mtoto eh? Sisi tuko wanne tu hapa. Dada nisikilize. Mimi ni msomi, sijui umenielewa dada. Wewe kama unarudi nyumbani bwe ni wewe dada, sawa? Mimi nitakaa kuwasikiliza hawa watoto. Na kama mtu mmoja ana mimba hapa, dada, humu ndani dada, utaniona mimi ni nani? Na tutaonana wabaya dada. Yaani
Bwana wewe nenda kajipumzishe.
Sawa.
Wasomi nao wakicharukaga kama kasomea dunia.
Ndugu zanguni, nimewaita hapa ili tushirikiane kitu. Kwanza kabisa, juzi niliwasikia wanaongea na binti wa kazi kuhusu swala la mimba. Mimba hapa nataka nijue mwenye mimba ni nani hapa. Mwenye mimba ni nani? Hebu atuambie kwanza huyu mwenye mimba hapa ni nani? Maana kuna habari nilizisikia na dada wa kazi alikuwa wanazungumza. Kwa hebu kwanza atuambie mwenye mimba ni nani?
Hebu rudi nyuma nimuone sura yake kwanza. Ehe. Jielezee, wewe ndio mwenye hiyo issue.
Eti. Sema.
Sasa unakodoa kodoa macho ya nini? Sema mwenye mimba ni nani?
Dada zangu, mimi mwenyewe ndo nina mimba.
Unasemaje?
Hey. Uwe, kumekucha. Yaani kumekucha. Yaani ndo kwanza kumepambazuka.
Yaani nyumba hii itakuwa kuonyesha vidole wale wasichana wanne. Sasa hivi mwingine kwa tunaanza kwa zamu humu ndani.
Kwa hiyo na wewe shoga yangu umeenda kuzua mimba huko. Eti. Na wewe umeenda kuzua janga la mimba huko umeleta hapa. Yale yanayonikuta mimi umeona madogo. Sasa unalia nini? Unalia nini? Kinachokuliza wewe nini?
Jamani dada. Na ndio maana kila siku mimi nasema ya mambo nimeyachoka. Eh? Nitakuwa naanza kufikiria mambo haya mpaka lini dada? Eh? Mimba, mimba, mimba. Eh? Tujazane humu ndani. Wanne hatutoshi. Nyumba yenyewe hii vyumba vitatu. Tena waje wengine wasiokuwa na baba. Ah ah, hapana.
Kwa nini analia au unaona vibaya? Analia? Niangalie mimi. Labda naona vibaya, unalia? Sio kweli. Hivi vitu vilikuwa kunafanyika nyumba nyingine sawa, lakini matukio kayaona hapa hapa na yeye katufanyia ya kwake. Anatutukanisha huyu mtoto. Anatutia aibu huyu mtoto.
Yaani mimi kwanza naona ananitia mpaka kichefuchefu huyu binti.
Haya. Na huyo naye muulize ya nani?
Haya. Hiyo mimba ya nani?
Ya Kiangi.
Kiangi.
Mama. Kiangi? Uwe.
Mnamjua?
Dada, tumekwisha. Dada, tumekwisha. Ah.
Ni nani jambazi?
Kisalo no. Kachoma penzi limebaki jivu na homa mwili mzima maumivu mekoma.
Yaani dada, maisha nayoishi humu ndani, hata sijui kama mimba yangu itakuwa vizuri, na sidhani kama mwanangu akija kuzaliwa atakuwa na afya. Yaani nishaona dalili zote za yaani hata za kumpoteza huyo kiumbe nilichokuwa nacho, sababu yaani dada mkubwa amekuwa akinifokea, yaani ananifokea kiasi cha kwamba najihisi kama sio mtu humu ndani, najihisi kama nisipo katika familia yenu. Kwa nini?
Usijali mdogo wangu, hata mimi nilipitia hayo hayo humu ndani. Cha msingi wewe vumilia na usimfatefate dada wa kazi. Unavyompangia mpangia, ndo maana dada anakusema, kwa sababu wewe humu ndani hununui chumvi, hununui sukari, hununui kiberiti, una mchango wowote na bado una mimba, unasaidiwa, bado unataka uanze kumpangia dada wa kazi, fanya hivi, si fanya hivi, si hiki sitaki, hiki nipikie, hiki usipike. Wapi?
Na huna mbele huna nyuma, mdogo wangu. Wewe tulia, ujifungue salama mtoto wako, basi hilo ndo la msingi. Sawa?
Yaani sielewi. Kwa ndio kuniambia nikiwa na hamna kitu ninyamaze kimya. Kwa sina hela. Sifanyi chochote wala siwasaidii chochote humu ndani.
Sasa wewe unataka ufanye nini? Huna mbele, huna nyuma na una mimba. Mwenye mimba hajulikani. Unataka ufanye nini au usaidiweje? Alafu tena nimekumbuka. Hivi Kiangi ni nani?